Naona sasa unataka kucheza na mimi.
Kucheza na wewe kivipi? Alafu Lama, tambua kwa sasa mimi ni mke wa mtu. Na usirudie tena kuja hapa.
Ney, wewe umeolewa. Lakini tambua mimi una mtoto wangu.
Mtoto yupi? Yaani mtoto gani unayemzungumzia wewe?
Usitaki kujitoa ufahamu Ney. Namhitaji mwanangu.
Koma, tena usitaki kunichanganya. Wewe si ulijua kuweka mbegu na kukimbia? Ulitaka nani akulelee? Tena Lama, usitaki kuniharibia ndoa yangu. Nipishe.
Sipo hapa kuharibu ndoa yako.
Ila unataka kufanya nini? Lama, naomba unipishe. Tena tambua mtoto wako yeye ashakufa. Ila mimi mtoto wangu yupo na baba yake anapambana kwa ajili ya familia yake. Na siku ukirudi hapa nitakufanya jambo ambalo hautakaa ukanisahau.
Oh, oh, oh. Anauma mtoto, anauma mtoto, anauma, anauma, anauma.
Nimekuja na rafiki yangu, ana shida. Kuna mjinga mmoja amezaa naye, lakini anamsumbua sana hadi anataka kumharibia ndoa yake.
Usijali, hilo ni tatizo dogo. Kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa ni kiboko kuliko tembo. Hiyo dawa ni hatari, inaitwa mfukuze mfukuze. Umeiona hii dawa? Hii dawa ni hatari. Humu nimechanganya dawa za nya. Nya ya paka nimeweka humu, nikachanganya na nya ya binadamu. Hii dawa utachanganya kwenye maji, kisha utampa anywe. Yeye mwenyewe ataondoka, hatakuwa akufuatilii. Yaani akikuona tu anakuona kama nya, anakukimbia. Kaa ukijua kinyesi hakina mwiba, lakini ukikikanyaga lazima uchechemee kama umejichoma na mwiba vile. Hii ndo dawa hatari. Kamata, kamata, shika vizuri, midole kama tangawizi.
Kifua changu cha moto, cha moto, hiki ni kisasi cha ndoto. Anauma mtoto, anauma mtoto, anauma, anauma, anauma. Ah, hiki ni kisasi cha ndoto, kisasi cha ndoto. Mtoto anauma, ah, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma. Mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma. Hiki ni kisasi cha ndoto.
Mtungi, samahani, ni kosa gani nilokufanyia hasa ukaamua kuwa mwanamke mwingine? Yaani mimi nina mapungufu gani hasa?
Muda ni mrefu, nidhani utakuwa umezoea.
Hata iwe miaka 20 siwezi kusahau. Mtungi, nahitaji penzi langu.
Chukua.
Kifua changu cha moto, cha moto, hiki ni kisasi cha ndoto. Anauma mtoto.
Asante. Vipi? Mtungi nimemkuta?
Unanishangaza.
Na kushangaza kwa lipi?
Mtu nafanya naye kazi, alafu hauelewi kama huu ni muda wa mapumziko na huu ni muda wa kazi. Kweli?
Sipo hapa kufundishwa kazi na wewe. Niambie, Mtungi yupo au hayupo?
Hayupo.
Sasa ulichelewa nini kunijibu? Kujisheua tu.
Alikuwa nani?
Ni yule dada mwembamba anayefanya kazi na kaka.
Fred, inawezekanaje watu wanaofanya kazi na kaka yako wanaishia nje? Hivi unajua unachokitafuta wewe?
Wewe niache, najua nachokifanya.
Wewe sema tu nikuache.
Mtungi, vipi matokeo ya sample ulienda kupima?
Sample ipi unazungumzia wewe? Alafu kaa mbali na mimi, acha kunifuatilia.
Kwani una matatizo gani? Kukuuliza matokeo ya sample imekuwa nakufuatilia?
Rama, kaa mbali na mimi na sihitaji ukaribu wowote na wewe, na sihitaji kusikia wala kuona miguu yako ikikanyaga nyumbani kwangu kabisa.
Kwani kuna tatizo gani? Unajua kile unachokizungumza sikuelewi kabisa.
Wewe, hebu toka ofisini.
Sawa, na vipi kuhusu sample?
Kwani wewe umeniajiri?
Anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma.
Wewe una shida gani?
Laiti, hivi mimi na mapungufu gani? Au mimi sionekani kama mimi ni mwanamke?
Au sifai kuwa mke wa mtu? Au Mtungi ananichukulieje?
ESTER, kwani Mtungi kakufanya nini?
Kasahau kabisa kuhusu mimi. Na hajai kuwa mimi ndo mwanamke wako wa kwanza kabla huyu aliye naye.
Sasa mwanaume ndo anayekuuliza na ukosesha raha. Nifikiri ESTER umekuwa. Mtu ayukataa na wewe mkatae. Usije ukafa na pressure bure.
Haujui kipindi ninachokipitia Light. Na ndio maana unazungumza.
Ila ESTER bwana, hebu twende.
Bora hata umekuja. Nilikuwa na shida na wewe sana. Kuna vitu nahitaji kujua kutoka kwako.
Vitu gani hivyo?
Nahitaji kujua mwenendo wa mume wangu na jinsi anavyokuwa akiwa kazini.
Sasa Ney, maswali gani hayo? Si unajua mume wako muda wote kachangamka tu.
Na ndio maana nikataka kujua kwa sababu yupo tofauti.
Yupo tofauti? Kivipi?
Alikuwa amelala na baada ya muda akashtuka kwa nguvu. Nahisi ile ilikuwa ndoto. Lakini kinachonishangaza alivyoinuka kunisemesha na mpaka sasa hivi simu zangu hapokei.
Pole sana. Labda ESTER kashaanza kumshika.
Una maana gani?
ESTER anamsumbua sana. Nahisi anataka kurudisha mahusiano yao ya awali.
ESTER tena? Nikiendelea kuvumilia, ESTER atakuja kuniharibia ndoa yangu.